Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Yes, bwana, nikwambie kwamba tumekwisha kutamatisha katika hatua za awali, nikizungumzia upande wa ligi ya mabingwa ambapo Young Africans wamekuwa wakiliwakilisha taifa la Tanzania chini ya rais wa Tanzania nikimzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia msaidizi wake ni Philip Mpango, lakini pia waziri mkuu ni Kassim Majaliwa. Mbali na hivyo, rais wa shirikisho la mpira hapa Tanzania nikimzungumzia Wallace Karia, naye tumekuwa tukimwakilisha vyema. Jana ameweza kutuma pongezi zake kupitia ukurasa wa Instagram yao ambapo barua hiyo inasomwa hivi. Kabla sijaendelea kukupa story ambayo imenitia hapa. Barua ambayo inasema hivi, nisikie kwa makini. Inasema Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amezipongeza klabu ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika CAF CL na kombe la shirikisho ni CAF CC 2024 2025. Amesema timu hizo zimeonyesha ukomavu katika mashindano ya CAF na kuendelea kufanya vyema katika misimu mfululizo. TFF itaendelea kushirikiana nao kwa karibu. Aidha, amewashukuru mashabiki wa timu hizo kwa kuonesha uzalendo na kuziunga mkono katika harakati zao za kutafuta tiketi ya kufuzu hatua hiyo ya makundi. Katika hatua nyingine, rais amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hamasa yake ya goli la mama ambalo imekuwa chachu ya timu hizo kuendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania kimataifa. Amesema TFF itaendelea kumuunga mkono katika jitihada zake kuhakikisha mpira wa miguu unaendelea kupiga hatua. Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Septemba 22, 23, mwaka 2023, mwezi wa 9 mwaka 2024. Of course, sasa hii ndivyo ambavyo barua kutoka TFF chini ya Rais Wallace Karia. Of course, bila kupoteza wakati niko hapa na full package nzima ya story ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa BCS kweli kweli. Tunafahamu kabisa sasa hivi Young Africans umekuwa ukisikia zamani imekuwa ikishika hatua za mwisho, nafasi ya mwisho imekuwa ikishika, nikizungumzia mkia ni pamoja na timu ya Young Africans. Ukisikia Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, imekuwa ikifanya vizuri, imekuwa ipo giant katika upande wa CAF. Nafahamu kabisa CAF yenyewe inaongozwa na rais wa CAF, nikimzungumzia Patrice Motsepe, rais wa shirikisho la mpira barani Afrika. Of course, niko hapa na full package nzima story ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii na imeweza kuchukuliwa BCS kweli kweli. Nisikize kwa makini dakika 8 ambazo ninakuambia A to Z kile ambacho kimefanyika. Tunafahamu kabisa mchezo umekwisha kutamatika katika hatua za watu, tunaelekea katika hatua makundi. Timu za Tanzania, timu ya Yanga Sports Club, lakini pia timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambao wote hao ni watoto wa mjini, wote wanapatikana mitaa Kariakoo, mmoja Jangwani, mwingine pale Msimbazi. Bana, wameweza kufanya vizuri sana. Mwingine ni kombe la shirikisho ambao ni Simba Sports Club, lakini pia mwingine ni Young Africans, ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Of course, niko hapa na ranking ambazo inaonyesha Young Africans imeweza kupanda mpaka nafasi ya 4, so kongole kwao na kile ambacho wamekifanya, basi wana deserve kupewa pongezi chini ya rais wao nikimzungumzia Engineer Said, huku mfadhili wao mkuu nikimzungumzia Gharib Said Mohamed ama GSM. Lakini pia bila kumsahau kocha Miguel Gamondi ambaye ni Argentina ambaye ameweza kuanoa kipa sasa. Of course niko hapa na top 10 ya watu ambao wamefanya vizuri sana katika ranking, ambapo na mara kwanza kabisa binafsi ni wote ambao nimejumuisha. Hizi ni Main Clubs African Ranking 2024 nikizungumzia zimetolewa sasa hivi 2024 2025. By the way, ranking hizi hapa zinasema hivi, nisikize kwa makini. Sasa ranking hizi hapa zinasema Al Ahly imeshika nafasi ya kwanza ikitokea Egypt ambayo ni Misri ikiwa na point 228. Muona bana, nafasi ya pili ni Zamalek kutokea upande wa Egypt, yenyewe ni kule Misri ikiwa na point 139. Namba 3 ni RS Berkane kutokea Morocco ikiwa na point 133. Namba 4 ni Young Africans Sports Club ikitokea Tanzania ikiwa na point 112. Namba 5 ni Esperance de Tunis kutokea Tunisia ikiwa na point 111. Namba 6 ni Atletico de Luanda kutokea Angola ikiwa na point 111. Namba 7 ni Mamelodi Sundowns kutokea South Africa, Afrika ya Kusini ikiwa na point 111. Namba 8 ni Pyramid FC kutokea Egypt, pale Misri kwa Farao ikiwa na point 107. Namba 9 ni TP Mazembe Englebert chini ya Rais Moise Katumbi kutokea Congo ikiwa na point 106. Namba 10 USM Alger kutokea Algeria, hawa ni Waarabu ikiwa na point 104. Sasa hizo ni ranking ambazo inaitwa men clubs African ranking, kwamba viwango vya Young Africans vimeweza kupanda kwa kiasi kubwa. So niwape kongore bwana kwa kile ambacho mmekifanya, kina deserve kabisa kuona klabu ya Young Africans inaelekea kufanya vizuri sana kimataifa. Unafahamu kabisa kile ambacho walichomfanya CBE kutoka Ethiopia, hata katika rankings top 10 hawapo, wamempiga goli 6 kule akiwa pale Zanzibar, ambapo waliweza kumkaribisha siku ya Jumamosi na mechi ilianza saa 2 dakika 30 pale Zanzibar, ambapo Young Africans Sports Club iliweza kumkaribisha CBE ya Ethiopia. So niwape kongole sana klabu ya Young Africans kuweza kufanya vizuri sana katika kimataifa. Unafahamu kabisa ubora wenu umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Ni miongoni mwa klabu ambazo zimepokea hela kubwa sana upande wa goli la mama, wakiwa wamejivunia magoli 17, lakini pia bila kufungwa na wameweza kufanya vizuri kweli kweli. Bila hivyo, bila kusahau wenyewe goli la mama waweza kupokea shilingi milioni 85 huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wenyewe walipokea milioni 15. Namba 3 ni Azamfc wenyewe walipokea milioni 5, bila kusahau wenyewe Coastal Union wamepokea 0, kwa maana wamepokea 0, hajaweza kuwakilisha Tanzania wakiwa wanatokea Tanga. Sasa kongole sana kwa klabu ya Yanga kile ambacho mmekifanya, basi wanaweza pongezi bana, niwape motisha yenu bana, mmeweza kuwakilisha taifa kipasavyo, mmeweza kutamatisha mechi kipasavyo, so mnafaa mpewe good day na good tano, kwa sababu kile ambacho mmekifanya, mmefanya kazi nzuri ya kuliwakilisha Tanzania. Bila kusahau Simba Sports Club wameweza kufanya makubwa sana jana, waliweza kukutana na Waarabu Al Tripoli pale nchini Libya, wakaweza kuwachapa goli 3-1. So kongole sana, but kuna sintofahamu ambazo zimetokea sitaweza kuzitaja, lakini pia ndivyo ambavyo niwape kongole timu za Tanzania kuliwakilisha taifa la Tanzania chini ya Rais wa Tanzania, nikimzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan. So Young Africans ndivyo ambavyo inashika nafasi ya 4, imekuwa ikifanya vizuri sana kwa upande wa Afrika. Kongole sana, kile ambacho imekifanya basi kina deserve kabisa Young Africans kwamba inawakilisha taifa kipasavyo, ama ligi ya Tanzania inafanya vizuri sana kupitia klabu ya Young Africans. Mimi naitwa Presenter Richie, una mtazamo gani? Unacheka katika upande wa comment, nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment, tutaweza kubishana hapo, lakini pia endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kushare kwa kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.